Kusema hayo ni Ulaya tu, hayatuhusu. Nasema hata nchi zile za nchi zingine za kikomunist kama vyao vina tofauti sana na vyama hivi vya Ulaya Mashariki, hata wao wasiseme haya hayatuhusu, wasiseme hivyo kwamba hayawahusu. Inawezekana yasiwahusu namna ile ile kama yanavyotokea Ulaya Mashariki, lakini lazima yawahusu. Kwa hiyo nchi zetu kwanza zisiseme hivyo, zisiseme hayatuhusu. Pili, nimewahi kusema mahala, tunapenda sana tegemezi. Nchi zetu hizi zinapenda sana utegemezi, zinatafuta certificate of respectability. Kwa hiyo ilikuwa ipo Urusi ya kabla ya Gorbachev na Afrika na Ulaya ya Mashariki kabla ya Gorbachev, ambapo viko vyama vyetu vilikuwa vinatafuta certificate ya heshima huko katika nchi hizo. Sasa zimebadilika. Sasa vyama hivi visije tena vikatafuta heshima nyingine tena ya certificate nyingine ya heshima, inakuwa sasa kama ni bendera tu. Vyama hivi havina msimamo wake wenyewe, vinangojea tu, vinangojea mabadiliko ya huku, na vyenyewe kazi yake ni kujipendekeza tu. Sasa hivi vyama vya kujipendekeza mimi sipendi hata kidogo. Kwa hiyo tunasema kwanza tusije tukasema hayatuhusu, yanatuhusu. Tunakaa katika dunia hii moja, haiwezi yakatokea mabadiliko katika nchi namna alafu sisi tuseme hayatuhusu. Lakini tusianze tegemezi ile ile ya zamani ambayo ulikuwa unataka sana, ukipata sifa kutoka huko unafurahi, unasema sisi bwana tunaheshimiwa sana Kremlin kule. Inaona ni heshima kubwa sana. Sasa Kremlin imebadilika. Sasa usitafute tena heshima ile katika kubadilika, hata unapokuwa hulazimiki kubadilika. Lazima mabadiliko yetu yalingane kweli na hali halisi. Lazima mabadiliko yetu yatakiwe na hali yetu ya ndani ya nchi zetu, si kutafuta certificate of respectability. Itakuwa mnatafuta tegemezi ya pili. Sasa inakuwa sisi ni watu wa kutegemea tu wakati wote. Hii naiogopa, mimi naiogopa kidogo.
Sasa CCM ni chama kimoja, lakini inaelekea haina itikadi moja kutokana na hoja mbalimbali za kusafisha chama. Hali hiyo imetokana na nini na athari zake ni zipi, na CCM ifanye nini kukabiliana na hali hiyo, au ni lazima igawanyike?
Ndio maswali manne hayo, hilo ni moja.
Hilo ni moja mwenyekiti, hilo ni moja.
Hilo ni moja.
Swali la pili, inakubalika kuwa uongozi wa TANU na ASP ulitokana na imani na kujitolea kwa viongozi wake, na uongozi haukuwa kazi. Kwa nini CCM imeufanya uongozi kuwa kazi aghalabu katika ngazi zote? B. Je, kuufanya uongozi kuwa kazi kuleta mafanikio ya itikadi na kuwasogeza viongozi karibu na wananchi, au kumeongeza urasimu na gharama kubwa zaidi zinazolipiwa na serikali? Swali la tatu, kwa maoni yako mwenyekiti, kwa nini vyombo kama JUWATA, washirika, UWT visiwe huru, vijitegemee na viwe na madaraka kamili katika maeneo yao pamoja na uchaguzi ili kuendeleza demokrasia nchini? Swali la nne mwenyekiti, na la mwisho, kwa maoni yako, je, taasisi na vyombo mbalimbali vilivyoundwa na CCM vina uwezo na uhalali ukiondoa sheria wa kulinda na kuendeleza ujamaa na kujitegemea bila ya wewe kuwepo?
Sijui kwa nini wanasema chama cha CCM ni chama kimoja, lakini labda wewe ulikuwa hapo katika CCM, ulikuwa hapo kule? Ulikuwa hapo eh? Sasa wewe una mmoja hiyo. Lakini kwa sababu ulikuwa hapo, basi nisikubabaishe, niseme kama nilivyosema. Chama ukishakuwa na chama kimoja kikubwa namna hii, na ndio faida ya kuwa na chama kimoja namna hii, ambayo nilikuwa nadhani vile vile ni tofauti kidogo na vyama vile wanasema Vanguard. Sisi si Vanguard, si chama Vanguard, kwa maana ya kwamba mmeselect watu pure waumini wote kabisa kabisa. Actually siku hizi mimi sijui chama Vanguard kiko wapi. Labda Lenin alikuwa nacho, lakini sijui kweli chama Vanguard kiko wapi. Lakini hatuna maana hiyo ya Vanguard. Ni mass party, na nadhani ilistahili iwe hivyo, kwamba lazima chama hiki ukisha kuwa na mwongozo mpana kama tulionao wa Azimio la Arusha, Basi wanaweza kuingia humo ndani, wanaokubali kwa jumla msimamo ule. Wengine ana question mark hapa na pale, lakini wengi wanaingia. Kwa hiyo kwa kweli chama hiki sasa kina watu wa aina nyingi sana kwa itikadi. Kama tungekuwa tumeruhusu vyama viwili au zaidi, mimi nina hakika kabisa watu hawa ambao sasa hivi wote wamo katika chama kimoja, mimi sidhani kama wote wangekuwa katika chama kimoja. Kwa sababu kwa kweli sasa hivi wengine tofauti zao za kuona mambo, namna zao za kuona mambo ni tofauti kubwa, si ndogo. Kwa hiyo nadhani kweli ziko tofauti za kiitikadi za kutosha kabisa ndani ya chama hiki ambacho mtu anaweza kusema sasa mimi nitafanyaje? Kwa mfano, mfano ule niliutumia ule wa huyu mtu aliyeniambia na mimi ni Mkatoliki bwana. Mtu ndani ya chama akisema hivi, mtu mmoja akikaa akamtazama mwenzie alafu akasema, ah bwana, mimi mambo haya Azimio la Arusha naona mambo ya upuzi kabisa. Haya yanatuzuia sana kujenga nchi, haya mambo ya Arusha kabisa. Sasa nadhani wako anaweza akimwamini mwenzake akasema na mimi bwana naona hivyo hivyo. Nadhani ndani ya chama hiki wako wengine wanaweza kusema hivi, hii Azimio hili si Azimio, Azimio, lakini haya mambo ya zamani haya bwana ya Azimio haya yanatuzuia kuleta maendeleo tu, ndio yanaturudisha nyuma haya. Kwa hiyo nadhani ndani ya chama ni kimoja, kwa hiyo lazima wawemo wote, lakini kama vingekuwa viwili nadhani wasingekuwa wote wamo ndani ya chama hiki. Maana ukiwaona tofauti zao ni kubwa sana. Moja ya athari za chama kimoja, lakini si chama kimoja tu, lakini zaidi kwa chama kimoja, chama cha ASP au cha tano, hivi havikuwa vyama vya ofisini hivi. Hivi vilikuwa ni vyama vya mabarabarani. Utakwenda ofisini wapi? Kwanza ofisi tulikuwa tunayo, hata uende katika ofisi. Ofisi gani? Ofisi yetu ilikuwa ile pale, ofisi yetu makao makuu pale Lumumba Street pale. Ofisi basi. Sisi ilikuwa ni chama cha majukwaa, ni chama cha mikutano, ni chama cha kukaa katika nyumba, leo wanakutana kwa nani, kwa fulani, leo kwa nani, kwa fulani. Ni chama cha namna hiyo, ni chama cha watu activists wakati wote, ni viongozi wao wako na watu pamoja wakati wote kabisa, wote kabisa. Ndicho kilikuwa chama, si chama cha makaratasi, si chama cha madeski. Karume aliniambia wakati huo tumeshamaliza mambo yote, tumemaliza kabisa. Mwalimu anasema watoto vijana wote hao unawasomesha, wote hao unawasomesha hao watataka meza, watatumalizia misitu mwalimu. Sasa chama chochote kisha kinafika mahala fulani, hasa kikisha kuwa na wasomi wengi sana, heshima yake ni deski. Sasa tuna chama na hasa kiwe kimoja. Chama chetu kusema kweli, hiyo ndio tatizo letu moja. Ndio. Hatuko sasa hivi, sisi hatuko karibu sana watu. Na jitihada tunafanya jitihada mwaka 87 ule tuna wanachama wengi, tuna viongozi wengi sana. Viongozi wa chama chetu ni wengi sana, wengine ndani ya serikali, wengine nje ya serikali, ndani ya chama, lakini wengi tu. Lakini wako mbali sana na wananchi, wako karibu na ofisi zao na mameza yao. Na ndio upungufu mmoja wa chama kimoja, ni upungufu mkubwa kabisa. Sasa nyinyi wanachama hapa sasa, ni upungufu mkubwa.